Mimi kiukweli nilivaa suti zile za Freemason. Nilivaa suti zile za Freemason. Sister akaiona, akamtumia picha nani? Mzee wangu. Mzee alivyoiona ile picha akasema, huyu mtoto yuko wapi? Akasema mwanao Freemason ashajiunga. Mzee alipiga simu. Alipiga simu, wewe dogo vipi?
Uliumia kiasi gani ama uligundua nini kwa nini baba yako alifoka sana kwa kuvaa wewe suti za Freemason?
Niligundua kwa wazee mara nyingi kuna maono yao wao wanakuwa nayo. Lakini kutokana na maono yao sio sababu ya kutufanya sisi tuache kwenye njia iliyokuwa sahihi. Yeye alivyofoka mimi nilijua tu huyu mzee bwana, kwa sababu hichi kitu akifanyaje hakijui. Lakini mwisho wa siku nikamuelewesha, akaelewa, aka calm down.
Kuna muda wazazi wa aina hiyo wanakuwaga na hofu ya kula pesa za watoto wao. Kwako ilikuwaje? Baba yako alipokea pesa ulizompa?
Kuhusiana na swala la pesa, mzee wangu mimi huwaga inatokea tu. Kwa hiyo hata nilivyomtumia pesa mwenyewe alijua tu hizi pesa za siku zote tu.
Acha acha waseme, watasema mchana usiku watalala.
Usiku watalala. Wache waongee, mwisho wa siku yaliyopo ndani ya pazia anayajua mwenyewe Clam.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nimekuja kupiga story na King Yuzo kama mnavyomuona mbele yako bwana. Mwamba alikuwa ni supporting character kwenye series ya The Big Boss ya Clam Vevo. Sasa leo bwana ameamua kufunguka yake ya moyoni. Japo sasa hivi hayupo kule kwa Clam Vevo, yupo kwa Chibu ambaye alitisha kwelikweli kwenye series ya Snake Boy, au sio? Lakini pia na series nyingine. Sasa huyu hapa Yuzo anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania mambo mbalimbali ambayo anakimbiza kwenye sanaa. Yuzo,
Naam, naam shehe.
kama kawaida
Tunashukuru Mungu uzima.
nakuona, hongereni sana, mnanyoosha sana kwenye sanaa.
Tunaonana. Ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu.
Okay. Sasa unafanya vizuri sana japo kwenye series ya Clam Vevo ya The Big Boss ulikuwa ni supporting character. Kwanza ilikuwaje ukawa supporting character hukupewa sini?
Ukipita tu kwa Vevo, yani hata ukionekana tu hivi ukanusa pua yake, ushatoboa. Kwa sababu kutoboa sio hela, kutoboa tu umeshaonekana umecheza na star. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nashukuru. Yaani kupita tu kwake ilikuwa ni faraja kwangu na njia ya kuanzia sanaa ile professional ile kaanzia pale.
Utasikia wengine bwana, wewe mbona hujaonekana wewe? Yaani wewe umekatiza tu hivi, haina manufaa yoyote hiyo.
Sasa mtu atakaye kuuliza hivyo, mwambie wewe umefanya sanaa miaka mingapi? Ushawahi hata kukutana na Clam huyo? Mimi nimepita hivi shaka kama upepo, wewe umeonekana. Point ni kwamba mimi nina bahati ya kupata, yeye hajapata. Kwa hiyo kupita tu na ule upepo ule ni faraja kubwa. Alafu na sanaa ilivyo, inawezekana sini moja tu, hata umepita tu hivi mtu akakutafuta kwa sini hiyo hiyo moja tu. Sanaa haihitaji mambo mengi, ukifanya tu kitu kimoja bora unaingia zako mjini. Ndio maana leo niko hapa kwa Chibu.
Dada yako alitoa neno gani baada ya kwa mara ya kwanza Yuzo kuonekana kwa Clam Vevo?
Aliniambia kila la heri.
Dada yako yule aliyekuwa anakupinga sasa,
Yule yule aliyekuwa ananipinga akaniambia kila la heri mdogo wangu, nenda kapambana. Umeona sasa ilivyo hiyo? Kumbe hapa tunajifunza kitu kimoja, sio kama watu hawapendi tunachokifanya, lakini hawaamini kama tunachokifanya kitatufikisha sehemu. Yule yule aliyokuwa ananipinga mwisho wa siku yeye ndo akaanza kuwa wa kwanza kuniombea.
Mungu akutangulie.
Mungu akutangulie mdogo wangu nakuombea, nenda kapambane, ukipewa sini kaipanie. Nikamwambia dada, sanaa haitakiwi kuipania. Inatakiwa uende na kile ambacho kitu nakiweza, yani kakifanye, sio kupania.
Yaani alikuwa anakufundisha mpaka technique,
Hadi tekniki akamwambia kasimame hivi, vaa hivi. Nikamwambia dada, mavazi nayakuta huko huko. Kwa sababu najua Vevo yani kila kitu nakikuta kwake. Mavazi nini nini. Tajiri mtoto.
wewe unaenda tu.
Telemko tu shwa.
Ulipofika sasa location, sehemu ambayo anashoot Clam Vevo, cha kwanza kabisa ulichokifanya ni nini? Maana ndo kwa mara kwanza ulienda kule na Chibu ndo alifanya mchakato, mambo kazama kule.
Yani sikumbuki, lakini kitu kikubwa nachokikumbuka Nilipofika pale nikaanza kumuuliza Chibo, huyo Vevo yuko wapi? Yaani natamani tu nimuone, huyo Vevo yuko wapi? Kama mdogo wangu, tulia. Vevo yupo utamuona. Nikamwambia ndugu yangu nataka nimuone.
Alikwambia tuliza mawenge.
Tuliza wenge. Unajua mwanangu nakutana na mtu yani wenge linakuja lenyewe from nowhere yani. Tulia mdogo wangu utamuona. Nikamwambia kaka nataka nimuone. Kweli Vevo ameruhusu mimi nije kucheza? Akamwambia mdogo wangu subiri, shida nini? Mimi nikapoa. Na kweli mnyama huyo akatoka ndani. Kutana naye huyo hapa macho kwa macho. Alivyo ni huyu ndo ndugu yako yule. Maisha yakaenda. Kaenda nikafanya kazi yake. Lakini nashukuru ile ile kazi. Mimi sio muongo. Vevo bwana ni mtu. Vevo ni mtu. Just imagine, yani sini moja umepita tu lakini unapewa hela. Hela tulipata, hatukufanya bure. Imagine mtu hakujui, hamjuani, lakini umeenda tu kule kwa binadamu wake tu. Bwana ndugu yangu umepita hapa, asante, umenisaidia kazi yangu. Kaingia mfukoni, katoa mshahara. Wow.
Kama shilingi ngapi ilidondoka hivi?
Sasa hapo nataka nifiche siri za kambi hapo. Lakini jua nilipewa hela. Sio ya kitoto. Hela nilipewa.
Ukiangalia series ya The Big Boss ni yani inahusu mambo fulani hivi ambayo kidogo kama ni ya kutisha tisha hivi. Wewe ulikuwa na hofu kiasi gani?
Kiukweli kwa sababu mimi nilivaa suti mule. Nilivaa suti zile za Freemason. Si nilivyotoka, sister akaiona, akamtumia picha nani? Mzee wangu. Mzee alivyoiona ile picha akasema, huyu mtoto yuko wapi? Akasema mwanao Freemason ashajiunga. Mzee alipiga simu. Alipiga simu, we dogo vipi? Mbona makoti makoti na manyota manyota Freemason, wewe mtoto unaanza kuharibika. Nikamwambia, mzee nafanya kazi. Mimi nikamwambia niko kwa Clam Vevo. Kumbe mwanangu wewe, yani kitu fulani hivi, yani kidogo kinawashtua watu, lakini muda mwisho wa siku wanakuja wanakibless wenyewe. Kwa hiyo yani kwa upande wangu mimi yani sikuogopa, kwa sababu niliamini kama naenda kuvaa mikoba ya watu, lakini mimi sio Freemason.
Sasa ulivyokuwa umevaa sasa ile suti nyeusi ama ile makoti meusi yakiwa na manyota nyota, hofu yako ilikuwaje?
Mara ya kwanza nilikuwa nahisi inawezekana nikaanza kutafutwa hapa na wenyewe, maana nakuja kuharibu kazi, lakini kaka Chibo akaniambia wewe wenyewe wako hapa hapa, usijali bwana, usiwaogope, wako hapa hapa. Nikaanza kupata confidence kutoka kwa kaka Chibo. Ya, kumbe wenyewe hata Freemason wapo hapa tunashuti nao. Sasa haina shida, sasa mimi kama wenyewe wamelisharidhia, mimi nifanyaje? Nianze kuogopa ogopa? Basi nikajiamini, nikafanya kazi na kazi ikaenda.
Kwa hiyo Chibo alikwambia punguza hofu kijana.
Ukweli ni lazima wewe lazima uogope kwa sababu watu hawajui, alafu umeitwa tukafanya kazi yao.
Ina maana zile suti walikuja nazo wenyewe ama Clam Vevo alikuja nazo?
Kwa kitu ninachokiamini mimi, Vevo anatumia pesa nyingi. Kwa hiyo kuingia dukani kwenda kuchukua mizigo ya masuti kwake ni kazi ndogo sana.
Kwa hiyo zile suti maana kwamba ni designing tu, lakini sio zenyewe za Freemason.
Sina uhakika kama ni zenyewe au za kudesign, lakini ninachojua mimi nilivaa suti ya Freemason. Kwa sababu hata wenyewe Freemason wanavaa suti, wananunua, wanazidesign, wanazivaa.
Ilitokea labda ukaota usiku,
Kuota hapana, sijawahi kuota. Sijawahi.
ile suti uliondoka nayo ama unayo mpaka sasa hivi?
Suti tuliondoka nazo kwa boss tena, tuliondoka nazo kama nendeni tu basi mkavae mtaani huko, lakini hayo manyota manyota hayo unayaacha.
Sasa labda baba yako sasa alivyofoka kiasi hicho, uliumia kiasi gani ama uligundua nini, kwa nini baba yako alifoka sana kwa kuvaa wewe suti za Freemason?
Niligundua kuwa wazee mara nyingi kuna maono yao wao wanakuwa nayo, lakini kutokana na maono yao sio sababu ya kutufanya sisi tuache kwenye njia iliyokuwa sahihi. Yeye alivyofoka mimi nilijua tu, huyu mzee bwana, kwa sababu hichi kitu akifanyaje hakijui. Lakini mwisho wa siku nikamuelewesha, akaelewa, akakaa muda.
Kuna muda wazazi wa aina hiyo wanakuwaga na hofu ya kula pesa za watoto wao. Kwako ilikuwaje? Baba yako alipokea pesa ulizompa baada ya kazi kuisha ya The Big Boss, ama baba yako alijawa hofu hakupata hata pesa yako?
Kuhusiana na swala la pesa, mzee wangu mimi huwaga inatokea tu. Kwa hiyo hata nilivyomtumia pesa mwenyewe alijua tu hizi pesa za siku zote tu. Vocha bwana, unajua hapa mzee anataka cha ushanda. Mimi nikamtumia tu yeye, yani hakujua kama hiyo pesa niliyompa ni ya kazi Hiyo niliyompa ni ya nini? Kwa hiyo alichukulia poa.
Babako hakuuliza
Hakuniuliza kwa sababu ashazoea. Ingekuwa yani ni ndo mara ya kwanza namtumia pesa, angeniwaza. Unajua kitu kingine ambacho nataka nikizungumzie, sisi ni wasanii. Tunapofanya kazi ya sanaa, yani watu wasituchukulie kama sisi ndio tupo vile.
Kwamba nyinyi hamjajiunga kule?
Kujiunga kupo, kuna wengine wanajiunga na wanafahamika. Kujiunga kupo, lakini sisi tunaishi kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kuna maisha tukiwa kwenye mbele ya kamera, alafu kuna maisha tukiwa nyuma ya kamera. Kwa hiyo pale mzee nikamuelewesha hivyo kwamba bwana mzee, pale mimi nilikuwa mbele ya kamera nafanya kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku akanielewa, akakaa.
Sawa. Ulikuwa na hofu na yule Freemason mwenyewe ambaye alikuja location wa Clam Vevo?
Hapana, sikumuogopa
Hukumuogopa? Kwa nini?
kwa sababu ni binadamu wa kawaida. Nataka kuvaa manguo yake kusema ametisha tisha, sijui ana vitu gani. Alikuja tu pale kawaida, lakini ni anandinga huyo. Yaani gari yake tu yenyewe ilivyokuja pale, nasema huyu mtu sio level zetu. Ni mtu kweli kweli.
Tumeambiwa kwamba The Big Boss msimu wa pili ni balaa humo ndani.
Sana. Yaani sana, zaidi ya sana. Kaka, humo ndani hata sitaki kuongelea.
Msimu wa pili wa The Big Boss.
Mimi sinaona anashinda na Chibu hapa. Yaani Chibu kila kinachofanyika, yani ninavyotokea kule kwa Clam, naambia ndugu yangu jitahidi, si unaona mambo yanayokuja. Ile siku yani tunatumia zile clip anazozifanya Dubai, Clam nini. Kaka, kwani Clam yani amezidi nini, ni mkubwa kiasi hichi? Kaambia kaka, ndo maisha, Clam sio mtu mzuri, anaua. Huyu yani ni anaua. Amekuja kuamsha watu wajue maana ya sanaa ni nini. Amekuja kuamsha watu ambao walilala.
Clam
Clam huyo. Amekuja kuamsha watu ambao walikuwa wanasinzia, waliolala. Akanionyesha kaka, angalia, nikasema wewe Clam gani anaenda kushuti Burj Khalifa? Unajua Burj Khalifa nafikiri.
iko wapi?
Siko Dubai. Burj Khalifa lile gorofa refu. Yuko pale, ngoma inashutiwa pale.
Kwa hiyo The Big Boss msimu wa pili imeshutua pale.
Utaiona kaka. Tuombe Mungu, tuombe uzima. Sitaki kuongea mambo mengi, yani set iko pale, watu wanashutia pale.
Kwa hiyo alivyokuwa anasema kwamba naenda kununua simu si Dubai, kumbe ilikuwa ni zuga zuga ile.
Simu pia alienda kuzichukua maana duka lipo pale Kariakoo. Lakini pia alienda na kwenye kazi. Kama simu watu si wanaweza tu wakaagiza, au akaenda leo akarudi kesho, lakini alikaa zaidi ya wiki mbili anafanya kazi.
Sawa. Kwenye msimu wa pili sasa wa The Big Boss umekuwa kama supporting character kama zamani ama ni sasa hivi haupo kabisa?
Kiukweli inawezekana nikawepo kwa sababu nafasi naiona. Kutokana na sasa hivi maisha ninayoishi sasa hivi au nafasi niliyopo sasa hivi kwenye maisha sanaa, inawezekana nikakimbiza mule pia. Inawezekana nikawa sio supportive character, nikawa character kabisa halisia.
Sawa. Wanasemaga kwamba mfanyakazi anajuaga siri zote za bosi. Au sio?
Sio wote, sio wote kaka, sio wote.
Tupe za ndani kidogo za Clam.
Hapo itakuja kuharibu. Kwa mimi simjui sana kiundani, lakini kwa ninavyomjua mimi za ndani zake, ninavyomjua Clam ni mtu mzuri, mtu mwema, mtu mpole, afu ni mtu ambaye amenyoka hivi. Yaani ni amenyoka hivi, akisema hii nyeusi, hii nyeusi, hii nyeupe, hii nyeupe. Anaga kupindisha pindisha, sijui unafiki afanye fanye nini. Yeye akisema amesema. Na uzuri wa Clam anasikiliza sana ushauri uliokuwa bora.
Sio mtu wa kukurupuka tu bwana, sisikilizi watu mimi.
Sio kukurupuka. Yaani unaweza kumfuata Clam ukamwambia bwana, huyu Chibu ni mbaya. Huyu Kakoso ni mbaya. Yakakusikiliza, akaambia sawa. Nimekuelewa. Sio nimekuelewa vile ukafikiria na kuja kukuchukulia yale maamuzi yake, kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko kwenye positive tu. Atafikiria huyu amesema huyu ni mbaya. Lazima achakate kwanza akili. Atachakata akili yake, ataenda kwa washauri waliomzidi umri, hivyo watu wake wa karibu sana wale watamshauri, na mwenyewe atachanganya za kwake, ndo atafanya maamuzi. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio kukurupuka, ni mtu yuko smart.
Unaonaje haya maoni ama komenti ambazo baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wanazungumza kwamba Clam Vevo tayari amejiunga kule ili kuboost nyota yake?
Mimi kiukweli hao watu wache waseme, kwa Sababu siku zote huwezi kumzuia mtu yani kitu anachokifikiria.
Kwamba acha acha waseme, watasema mchana usiku watalala.
Usiku watalala. Wache waongee, mwisho wa siku yaliyopo ndani ya pazia anayajua mwenyewe Clam. Kwa sababu ninachokiamini mimi ni kwamba Clam ni msanii, ni tajiri.
Doni
Doni ni msanii mtoto, ana pesa nyingi.
ana range ngapi hivi?
Ana range mbili kama sikosei, na ana Alphard fulani hivi kali. Sasa unafikiri mtu wa mchezo mchezo? Hiyo ndo sanaa baba. Hiyo ndo sanaa.
Kuna wengine ambao wanazungumza kwamba Clam Vevo anawaaibisha wasanii wengine hawa ambao walimtangulia lakini hawana kitu sasa hivi.
Mimi sione kama anawaibisha, ila anawakumbusha. Unajua sasa sanaa watu wengi wanaichukulia juu juu. Clam ameinvest, ameweka pesa. Siku zote nasema kwenye biashara, weka pesa upate pesa. Sasa ndugu yangu, wewe unaingia kwenye sanaa, hujaweka hela, unategemea upate hela. Kweli? Nakuuliza wewe, si unanihoji mimi na mimi nakuhoji wewe. Hujaweka pesa, unategemea utapata pesa? Kaweka hela, kainvest pesa, kainvest kwenye sanaa. Acha sanaa imlipe, ni wakati wake. Yani ule kutoa milioni 20, milioni 50, milioni 100 huko kuwekeza, kuwalisha watu, kuwavalisha watu kwenye kambi yake. Kawaida tu kwake. Kwa nini asilipwe? Mungu anamuona, anatoa.
Kati ya The Big Boss na Snake Boy, ipi hapa ambayo wewe ukiangalia unasema kweli mwanangu hapa Clam sio mchezo mchezo?
Mimi timu Snake Boy. Timu Snake Boy. Sana. Japokuwa mule ndani sijacheza, lakini mimi ni timu Snake Boy. Kabisa. Kabisa, yani 100% mimi naenda na Snake Boy.
Kwenye The Big Boss ulionaje alichokifanya Chibu ambaye alikuconnect kwa Clam Vevo?
Chibu mule bwana ameua. Siku zote mimi yule namuitaga, seme namuitaga Messi. Yaani kwenye kazi namuitaga Messi. Popote unavyomweka anafiti. Chenga nyingi, kuhold mpira, anafunga. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Chibu namzungumzia kama master wa mchezo. Anajua yule jamaa. Anajua hadi anajua tena.
Unamuitaga Messi.
Namuitaga Messi kwenye kazi. Yaani Messi wa filamu. Yaani anakupa kila kitu. Yaani kila kitu. Unataka kulia, dakika 0 ashalia. Unataka awe mzee, muda mfupi amekuwa mzee. Awe mkorofi, muda mfupi amekuwa mkorofi. Kwa hiyo ni Messi, yani popote pale anakupa kile kitu ambacho unakitaka au kukifikiria hata kukipata kwa muda huo.
Sawa. Tumezungumza vitu vingi sana. Natamani neno moja kwa wale waigizaji ambao wanajilinganisha na Clam Vevo. Unawaambia neno gani?
Wajitahidi. Maana kiukweli hawezi kulingana nao. Ila wao watatamani kufika alipo yeye. Lakini kulingana nao watasubiri sana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.